Simba alama 5 na nafasi ya pili kwenye grupu lake, timu ambayo baadhi ya watu walikuwa na wasiwasi, lakini Benchika ameonyesha namna gani ni kocha aliyeingia kwenye fainali ya kocha bora barani Afrika kwa muda mfupi amebadili Simba. Leo Wydad anatapika goli 2-0 hapa. Ninaye mjumbe kiongozi kutoka kwenye klabu ya Simba, nataka tuambie namna ambavyo logistics za ndani kuelekea mchezo huu ambavyo vilikuwa zimekuwa sawa. Karibu kiongozi.
Nashukuru. Nashukuru. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia, kwa kutusaidia mpaka tumeweza kutoka na pointi 3 katika mechi ya leo ambayo ilikuwa muhimu sana. Ilikuwa ni mechi ngumu, lakini tunafahamu kwamba Wydad walikuja hapa, hawakuja kinyonge. Walikuja hapa wanatafuta pointi 3. Na umeona wamepambana, lakini tulijiandaa vizuri, tuna mwalimu mzuri, amewaandaa vijana vizuri kisaikolojia, kiuwezo. Ndio maana unaona siku ya mwisho watu wamepambana, tumeondoka na magoli 2 na pointi 3. Ndio.
Bwana, nataka uniambie vijana mlikuwa mnaongea nao nini kutoka tarehe 9 mpaka tarehe 19, kuna kama siku 10 hapa.
Ndio.
Mlikuwa mnaongea nao nini mara kwa mara kuelekea leo?
Kwanza ni ule mchezo tuliocheza na Wydad kule Casablanca, kule nini?
Marrakesh.
Marrakesh. Uliona mwenyewe kwamba walipambana sana, walijituma sana, lakini siku ya mwisho tukafungwa goli la bahati mbaya la jioni kabisa. Kwanza nikwambie wachezaji liliwauma sana lile goli, liliwauma sana, waliumia sana. Kwa hivyo tulijenga kuanzia pale kwamba hatukuwa tunafungwa mechi hii. Kwa hivyo hawa hatufungi hata nyumbani. Kwa hiyo wachezaji waliondoka na ile mentality kwamba tunahitaji matokeo, tunahitaji ushindi. Na mwalimu naye akawajenga katika akili hiyo hiyo, na wachezaji wakakubaliana. Kwa kweli mechi walikuwa wanaitaka, na kama ulivyoona wamepambana wote, wamepambana sana. Tunashukuru sana.
Bwana Benchika ndo kapewa mechi leo. Yeye ndo alikuwa mgeni wa hii shughuli na hajaangusha. Amethibitisha ni kocha daraja la juu sana. Nataka uniambie Benchika ni kocha namna gani kwa sisi ambao hatukai naye karibu sana.
Kwanza lazima tukubali ukweli kwamba yule ni top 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 coach. Kocha wa hali ya juu sana. Na nafikiri umeona katika makocha watatu bora ambao walikuwa wanatafuta tuzo ya kocha bora wa Afrika alikuwemo. Kwa hivyo inaonyesha kwamba tuna kocha wa namna gani. Ni kocha yuko serious, ni kocha ambaye anapambana, ni kocha ana tactics nyingi sana. Umeelewa hata uwanjani. Kwa hivyo ni kocha ambaye sijui kwa nini tumechelewa kumpata.
Acha basi yale. Umechelewa kumpata?
Lakini naamini chini ya Benchika msimu haujaisha, tuna nafasi ya kwenda dirisha dogo kusajili wachezaji mwezi Januari. Kaka utakuja kunieleza wewe mwenyewe.
Hakimu. Bwana Onana niambie leo.
Nakueleza.
Onana alionekana kidogo lakini sasa hivi kaenda kwenye top yake, class yake. Anapiga goli 2 kwa Mwarabu hapa. Waarabu vichwa chini. Onana ni player wa daraja gani na namna alivyocheza leo?
Unajua kila mwalimu akiingia mpya anawapa wachezaji kila mmoja anampa nafasi. Nionyeshe uwezo nikupe nafasi. Yes, mimi siwajui. Kwa hiyo nionyesheni uwezo wenu. Kwa kila mmoja akaonyesha uwezo wake, Onana akamvutia mwalimu. Kwa hivyo ilikuwa ni swala la kujiamini, confidence. Sasa hivi Onana unamuona ana confidence. Mimi nilikaa na CEO pale, Onana alipofunga goli la kwanza nikamwambia ninavyomuona leo Onana anaweza kafunga hata goli lingine. Haikuchukua muda Onana anafunga goli la pili. Umeelewa nini? Lile goli la kwanza lilimpa confidence ya hali ya juu. Umeelewa? Goli la pili kafunga kwa ufundi. Sio kizembe. Kwa hivyo ni mchezaji ameanza kujiamini, na mimi naamini anavyoendelea kujiamini Okwi mpya anakuja.
Okwi?
Okwi mpya anakuja.
Bwana, ile group mnaondoka? Group mna alama 5 vipi? Safari ipo?
Wewe unaonaje?
Robo finali imo?
Wewe unaonaje?
Bwana, wananchi mnaonaje na Simba? Ipo. Ipo, ipo, ipo. Robo ipo. Bwana, wanasema robo ipo.
Hiyo ndo Simba.
Hii ndio Simba.
Ndo Simba.
Haishi.
Mpaka hivi.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine la tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.